Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Wa hadha kitabun, hii Qur'ani, anzalnahu, tumekuteremshia Muhammad, mubarak, chenye baraka. Na baraka za Qur'ani, kufahamika kwa Qur'ani, lazima watu waharakike. Mtume anasema idha tarakat al-amra bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar hurimat barakat al-wahyi, umma utapoacha kuamrisha mema na kukataza mabaya, ile baraka ya wahi inazuiliwa. Ina maana haitofahamika Qur'ani fahamu zilizokuwa sahihi, wala kufahamika hadithi fahamu zilizokuwa sahihi. Mubarak alladhi musaddiqu alladhi baina yadayhi, hali ya kuja kusadikisha, kimekuja kusadikisha yale yaliyotangulia kabla yake katika vitabu mbalimbali kama tulivyozungumza. Alafu jambo nyingine, walitundhira umma alqura, ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili uje kuwaonya watu wa umma alqura, mama wa vijiji vyote Makkah Mukarrama, wa man haulaha, na wale wote waliokuwa kando yake, hiyo ni dunia nzima. Naam, walladhina yu'minuna bil akhirah, wale watakaoamini akhira, yu'minuna bihi, ndio wataweza kuifahamu na kuiamini Qur'an. Yu'minuna bihi, bila kuwa na imani ya akhira, fahamu ya Qur'an huwezi kuipata hata siku moja, hata siku moja. Bila ya kuwa na imani sahihi ya akhira, fahamu al-Qur'an, huwezi kufahamu Qur'an hata siku moja. Walladhina, hiyo ni mubtada, yu'minuna bil akhira, wale wanaoiamini, wenye imani na akhira ya kisawasawa, yu'minuna bihi, ndio wataiamini Qur'an, bimaana wataifahamu Qur'an, wataielewa Qur'an. Mambo ya huko mbinguni shekhe wangu, we yakini yako fikira zako iko kwenye michanga ardhini, utaelewa vipi shekhe? Kwa maana hiyo basi, ikiwa uhamasishaji wa Qur'an tukaona sisi ili Qur'ani isomwe isomeshwe tuwaekee watu dunia, hiyo ni kuangamiza, si sawa kabisa. Hawataifahamu Qur'an hata siku moja. Nasoma Qur'ani na hifadhi Qur'ani ili nishindane, nitapata milioni 2. Pana nini hapo shekhe? Pana dini hapo shekhe wangu? Hapo mnawatayarisha watu wa tauhid, watu wa akhira, au watu wa dunia, au watu wa shirki, au watu wa matamanio. Na kwa upande mwingine ukiangalia inaweza kuwa mtihani kama hatujawatayarisha watu vizuri kisawasawa. Ambia hiki kitu cha ziada, hata upate milioni matirioni haiwezi kuwa sawasawa na hiyo Qur'an uliohifadhi. Watayarishwe kinyume na hivyo tutaangamiza, na kutakuwa hakuna tofauti ya michezo ya kidunia. Sisi mshindi wa Qur'ani tumemwahidi gari, tutakupa gari RAV4. Miss Tanzania naye yuko Diamond Jubilee, wanagombea umisi pale, uchi wa mnyama, naye kaahidiwa RAV4. Samia sasa. Sasa mufti wa Tanzania akakabidhi wapi RAV4? Kule au huku? Si wote wanakabidhi wao. Sasa sione mtihani huo. Pamoja ni mambo ya watu, lakini lazima tuangalie dini lahu wa laibu, ittakhadhu dinahum lahu wa laiba. Dini sio maskhara, sio mchezo mchezo. Sio mchezo. Mwenyezi Mungu atufahamishe. Kwa hiyo walladhina yu'minuna bil akhirah, wenye watu waelekeze akhira kisawasawa, yu'minuna bihi, ndio wataiamini hiyo Qur'ani, wataifahamu Qur'ani, wataielewa, watanufaika na Qur'ani. Huwezi kunufaika na Qur'ani yakini yako iko kwenye dunia hata siku moja, utadhalilika hivyo hivyo. Na ndio hivyo watu wanajiona hivyo, sababu yakini zao mbovu. Sasa
Sisi bwana ndo mashehe, mashehe, najua tena watu wa Qur'ani, Qur'ani, basi ndio hivyo.
Ndio hukuiamini akhira, matokeo yake hata Qur'ani unaona haikusaidi kitu, matokeo yake unadhalilika kweli. Tadhalilika kweli. Taitwa shehe ubwabwa, tachekwa, kanzu tatu, lakini bado mgongo unaonekana kwa viraka, kwa sababu yakini yako mbovu. Mwenyezi Mungu atufahamishe. Mambo yamesogea na leo Alhamis na kwenda markaz.